Shirika la Sense International pamoja na taasisi ya mtaala nchini wamebuni mbinu mpya kuwapatia mazoezi watoto wanaokumbwa na changamoto za ulemavu katika kaunti ya Kwale kupitia njia ya video.
Idadi ya watoto hawa tuliopata ni 288. Tumewapata kupitia kwa baraza za chiefs na uhamasishaji hasa kupitia kwa ofisi ya EAC.
Ni kawaida watoto wetu wanafaa kwenda shuleni, lakini kuna yale mafunzo ya kimsingi ambayo watoto wenye ulemavu hawayapati wakiwa pale nyumbani, na tukiwapatia wazazi huo uwezo kupitia kutazama hizo video, wanaweza wasaidia hawa watoto kupata hayo mafunzo.
Mfumo huo wa video umetokana na kwamba wazazi wengi katika kaunti ya Kwale wameshindwa kugharamia matibabu ya watoto wao wakiwa wachanga.
Mwanangu alipoanza ugonjwa wa ulemavu, kwa kweli nilikuwa niko mnyonge, nikadhani kwamba hata nilikuwa nimekata roho, yaani nikawa sina tumaini.
Sasa nilipopata ile simu nikiangalia ile video, nikakuwa na morali ya kwenda kule shuleni. Sasa namwambia mwalimu, mimi nikimleta hapa sitaki kutoka darasani, nataka nitumie zile vitu ambazo ziko pale. Namweka pale, namfungafunga, kuna zile standing aid nimetumia vya kutosha.
Changamoto ikitolewa kwa serikali kubuni mpango utakaowezesha watoto wenye mahitaji maalum kupata mafunzo kabla ya kujiunga na shule za kawaida.
Hizi huduma za early intervention, yani baada ya mtoto kuzaliwa na kabla kuanza shule ya chekechea, bado hazijatiliwa mkazo. Haijulikani ni kitengo gani cha serikali ambacho kinafaa kutoa hizi huduma.
Ni hayo tu kwa sasa kutoka kaunti ya Kwale. Mimi ni Nicky Gitonga.